Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Naomba kuuliza Prophet kwamba ni namna gani ambavyo sisi tunaweza kumshinda shetani.
Ndio. Amina, amina. Swali zuri sana la Mungu mwema. Shetani hatumshindi kwa maombi, hiyo ni sehemu ndogo sana. Shetani hatumshindi kwa kufunga, shetani hatumshindi kwa maombi, shetani hatumshindi kwa kutuma maombi fire moto. Hivyo ni vizuri kuomba, kufunga ni vizuri, kutuma moto ni vizuri, hizo zote ni vizuri sana, lakini kumshinda shetani, tunamshinda shetani kupitia neno la Mungu. Neno la Mungu ndo linatufanya sisi tumshinde shetani. Ona, Yesu anakuta Wayahudi waliomwamini wakamfuata. Akamwambia, nyinyi Wayahudi mlioniamini mkanifuata, mkikaa katika mafundisho yangu mtaijua kweli. Kwa hiyo mafundisho ni nini? Ni neno. Kwa hiyo anaambia wale, mkikaa katika neno mtaijua kweli. Kwa hiyo na mtakuwa huru. Kwa hiyo mtaijua kweli, kweli itawafanya kuwa huru. Kwa hiyo ikiwafanya kuwa huru, maana yake ni uhuru ule mmemshinda na shetani. Kwa sababu huwezi kuwa huru kama hujamshinda shetani, kwa sababu utakuwa bado mtumwa. Kwa hiyo njia pekee ya kumshinda shetani sio maombi, sio mafungo peke yake, sio kuomba peke yake, bali tunamshinda shetani kwa kuwa na neno la Mungu kwa wingi ndani yetu, sio kwa uchache. Neno la Mungu likae kwa wingi. Unajua neno la Mungu kazi yake linakuongoza pia. Roho Mtakatifu anakuongoza katika lile neno. Yesu wakati anaondoka anasema, Baba, watakase na lile neno. Sio watakase na ile damu, watakase na lile neno. Tutakuja kuangalia siku moja kazi ya damu ya Yesu. Anasema watakase na lile neno. Kwa hiyo neno la Mungu linatutakasa. Kwa hiyo shetani tunampinga kwa neno la Mungu. Sasa kiasi cha neno la Mungu kukaa ndani yako ndio kiasi cha nguvu ya Mungu kuwa ndani yako. Kwa sababu huwezi kutenganisha nguvu ya Mungu na neno la Mungu. Kwa sababu nguvu ya Mungu inakuja kutokana na neno la Mungu. Mahali palipo na neno la Mungu kuna nguvu ya Mungu. Kwa sababu lazima neno lidhihirike. Paulo anasema nilipokuja kwenu sikuja na maneno matupu, bali katika udhihirisho wa nguvu. Hebu tuangalie ile andiko. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza, sura ya pili. Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa kwanza. Hebu soma.
Wakorinto wa kwanza sura ya pili, Biblia inasema, basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima, maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. Nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi. Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa na maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za Mungu na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu.
Na za nguvu. Kwa hiyo unaona huyu Paulo hakwenda na maneno ya ushawishi, alikwenda na neno la Mungu lenye nguvu. Neno au muujiza au fungulivu au ponyaji, chochote unachokiona lazima neno la Mungu liambatane. Mahali palipo na neno la Mungu la kweli kuna nguvu ya Mungu. Mahali palipo na neno la Mungu kuna nguvu ya Mungu. Sasa neno haliwezi kutofautishwa na nguvu ya Mungu. Kwa hiyo anasema Yesu anasema neno la Mungu likae kwa wingi, anasema neno likae kwa wingi ndani yenu. Neno likae kwa wingi ndani yenu. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16 hadi wa 17.
Biblia inasema Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Iweni watu wa shukurani. Nitarudia. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Hapo unaona anachosisitiza nini kikae kwa wingi kwa Mkristo. Mkristo anatakiwa kae, neno la Mungu likae kwa wingi ndani yake, kwa sababu neno la Mungu ndio linakuongoza. Daudi anasema neno lako ni taa ya miguu yangu. Hebu tumwangalie Daudi, anasema neno la Mungu ni taa ya miguu yangu. Zaburi sura 119 mstari wa 5.
Zaburi ya 119
Na 105. Mstari wa 105.
Mstari wa 105, Biblia inasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Neno la Mungu ni taa ya miguu yetu. Unajua anaposema taa nini? Maana yake linaangaza.
Kwa hiyo kama neno la Mungu ni taa, basi huyu mtu hawezi kujikwaa kwa sababu kuna mwangaza unayemwangaza, ambaye neno ni nani? Neno ni Kristo. Yohana 1:1. Soma. Neno ni Kristo. Kwa hiyo anaposema neno lako ni taa ya miguu yangu, manake Kristo ndio kiongozi wetu anayetuongoza. Na anaposema neno la Mungu likae kwa wingi ndani yetu, manake Kristo aendelee kukaa ndani yetu kwa wingi. Anapokaa ndani yetu Kristo, shetani hawezi kutushinda. Kwa hiyo anasema neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu. Hapa Zaburi anasema neno la Mungu ni taa ya miguu yangu. Yohana 1:1.
Biblia inasema Yohana 1:1. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Amen. Kwa hiyo hapo unaona neno alikuwa Mungu akauvaa mwili. Kwa hiyo tabia ya neno lolote huwa linavaa mwili. Anaposema neno la Mungu likae kwa wingi ndani yetu ili tuweze kushinda hila za yule muovu. Unajua kiwango cha neno la Mungu kukaa ndani yako ndio kiwango cha taa nuru kuwaka ndani yako. Kuna Mkristo ambaye taa yake ina volti, mfano kuna Mkristo ambaye neno la Mungu kwake ni kama volti 50. Kuna Mkristo mwingine neno la Mungu ndani yake anaonekana ni kama volti 500, mwingine 1000, mwingine 10,000. Kwa hiyo kila Mkristo kulingana na neno la Mungu lilivyo ndani yake, kuna nuru inawaka ndani yake. Sasa ile nuru inavyozidi kuwaka kila siku, inavyozidi kuwaka kila siku, Kristo anaendelea kuonekana ndani yake. Nakupa mfano mmoja. Ukichukua ndani kwako, ukiwasha taa yenye volti 500, yenye volti labda 40, alafu ukaiweka juu, ukaiwasha, ukaangalia, kuna vitu ambavyo huwezi kuviona. Yaani kuna uchafu upo lakini huwezi kuona. Kuna vitu vidogodogo huwezi kuona. Ukienda kununua volti 500 ukaiwasha kwenye chumba chako, itamulika sehemu ambapo hata kulikuwa kuna uchafu kuona, kwa sababu ya ile volti uliyokuwa nayo ilikuwa ni ndogo. Kwa neno la Mungu linapokaa kwa wingi ndani yako, kuna vitu ambavyo vinaenda Mungu anavipruni kupitia neno lake. Kuna tabia ambazo Mungu anaziondoa kupitia neno lake. Nuru inapokuja na gundua kumbe kuna uchafu bado upo kwenye moyo wake. Kuna fikra bado anazo mbaya, kuna mawazo bado anayo mabaya, ambaye hayo mawazo mabaya yanaletwa na nani? Na shetani. Ndio maana kiasi cha wingi wa neno la Mungu kukaa ndani yetu ndio inachotuwezesha sisi kumshinda shetani. Shetani hatumpingi kwa mazungumzo, na kumpinga shetani ni kutokukubaliana na matakwa yake na sheria zake na utaratibu wake, ndio kumpinga. Yaani maana yake huyu tunampinga, tukubaliani na sera, hatukubaliani na maneno yake. Nisikilize Luka sura ya 4. Tusome Luka sura ya 4. Uone Yesu alipokuwa anapingana na shetani. Hakumpinga kwa kumwambia toka mbele yangu, fire, fire, moto, moto, natuma magharibi moto. Alichokifanya akamjibu kwa neno. Luka sura ya 4.
Biblia inasema Luka sura ya 4 ule mstari wa kwanza. Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani.
Ndio.
Akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Akajaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu. Hata zilipotimia aliona njaa.
Ndio.
Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambiwe jiwe hili liwe mkate. Yesu akajibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamuonyesha miliki zote za ulimwengu.
Unasikia hapo anapojibu. Hapo Yesu anajibizana na shetani. Anaambia ikiwa ndio mwana wa Mungu, amuru jiwe hili liwe mkate. Ni kweli Yesu alikuwa na njaa, alikuwa anahitaji kula. Akaambia aliamuru jiwe hili liwe mkate. Yesu akamwambiaje? Imeandikwa mtu hatuishi kwa mkate bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Umeona? Kwa hiyo hapa akamjibu kupitia neno. Alitoa neno, yeye mwenyewe Yesu alitoa neno likawa limempinga yule shetani. Kwa hiyo kiwango cha sisi kumshinda shetani ni kwa neno la Mungu. Na Daudi anasema kwenye ile Zaburi 119 mstari wa 105 anasema neno lako ni taa ya miguu yangu. Kwa hiyo shetani anapingwa kwa neno la Mungu. Hebu tusome kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 42. Uangalie mitume walichokifanya, waliwekeza watu neno. Ukienda kanisa ambalo halina neno la Mungu hauwezi kumshinda shetani. Ukienda kanisa ambalo lina maombezi tu na unabii peke yake na ufungulivu peke yake, lakini halina msingi wa neno, hauwezi kuwa sahihi, hauwezi kufanikiwa katika maisha yako ya kiroho, kwa sababu neno ndo linakufanya, likikaa kwa wingi linamfanya shetani ashindwe kukushambulia, ashindwe kukuharibia maisha yako na vitu vyako. Soma.
Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 42. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali.
Wakawa wakidumu katika fundisho, sio katika miujiza, sio katika maombi. Walikuwa wakidumu katika mafundisho. Watu wengi leo hawataki kudumu katika mafundisho ya neno la Mungu. Wanataka akija kanisani watabiriwe, wanataka akija kanisani waombewe. Tena wakishaombewa wanataka wapate majibu haraka, wasipopata majibu haraka wanaondoka. Ndio maana kila siku wanazidi kuwa watumwa, kila siku wanazidi kushambuliwa na shetani. Kwa sababu ili shetani asikushambulie, sio kwa sababu prophet amekupa unabii. Unabii wenyewe unaweza ukapewa na ukakuangamiza. Kwa sababu kulikuwa kuna nabii mzee na nabii kijana. Nabii kijana anapewa maelekezo na ni nabii, lakini unabii wenyewe ulimwangamiza yeye. Kwa sababu alipewa, aliambiwa kitu kikawa cha uongo. Mungu alikuwa amempa maelekezo mengine. Kwa hiyo ninachosema nini? Wakakaa katika mafundisho. Walipokaa katika mafundisho, kanisa likaongezeka. Kanisa liongezeki kwa watu kupata maombezi tu peke yake na shuhuda. Kanisa linaongezeka kwa watu kuwa na elimu na ujuzi sahihi kumhusu Kristo. Ndipo kanisa linaongezeka. Sisemi kanisa kuongezeka kwa idadi ya watu. Ninasema kanisa liongezeke kwa mtu kumjua Kristo. Linaongezeka kwa fundisho sahihi la neno la Mungu. Mitume hawa wakadumu, watu wakadumu katika mafundisho ya mitume na katika kuumega mwili wa Kristo. Kumbe namba moja ilikuwa katika mafundisho, namba mbili ilikuwa katika kushiriki meza ya Bwana, kuumega mwili wa Kristo. Endelea.
Biblia inasema kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume.
Baada ya watu kukaa katika mafundisho, hofu ikaingia ndani yao, hofu ya kumcha Mungu. Watu wakawa na hofu ya kumcha Mungu. Unaona kanisa sasa hivi la Kristo, watu hawana hofu. Mtu anaweza akaenda kanisani, anaenda kama desturi tu, anaenda kama desturi tu, na hata anaweza asiende tu bila, yani aendi tu, anaamua. Ni kwa sababu gani? Hakuna hofu ya Mungu. Hofu inakuja kama mtu ana mafundisho sahihi ya neno la Mungu. Na mafundisho sahihi ya neno la Mungu yanatakiwa yawe ndo msingi wa Mkristo, sio maombezi. Maombezi ni sehemu ndogo. Kama huna neno, maombezi hayawezi kusaidia chochote. Kama hakuna neno, muujiza hamna. Kama hakuna neno, uponyaji hamna. Kwa hiyo ni nini? Wakadumu katika mafundisho ya mitume na kuumega mkate kanisa. Hofu zikawajawa, ishara, miujiza ikatendeka. Niwaambie wana wa Mungu, ili miujiza itendeke mahali popote, ili nguvu ya Mungu itendeke mahali popote, lazima watu wakae kwenye fundisho la mitume, lazima watu wakae kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu ndio linaleta vyote unavyovitaka wewe. Inatakiwa kanisa lifike wakati watu wawe wana kiu ya neno. Yaani mtu anakuja ibadani, sio aende kuombewa apone, sio aende kuombewa afunguliwe, sio aende kuombewa apate ndoa, sio aende kuombewa apate nini. Anaenda kwa sababu ya yale chakula. Yesu akasema mtu hatoishi kwa mkate, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Isaya 55:11.
Isaya 55:11 Biblia inasema, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma.
Ndio. Mungu anasema neno lake halitarudi bure, litakwenda kutimiza kusudi. Neno la Mungu linatimiza kusudi, Kristo anatimiza kusudi. Kwa hiyo neno la Mungu linavokaa kwa wingi ndani yako, mtu mwingine anaweza akawa anasema sasa neno la Mungu naliwekaje? Wewe endelea kusoma tu Biblia. Wewe endelea kusoma tu Biblia. Usisome Biblia kama unaenda kushindana na mtu. Leo kunaona kuna watu Waislamu wanatumia Biblia hiyo hiyo. Wanaifundisha lakini ni kinyume. Yaani wanafanya midahalo kati ya wao na Wakristo na Waislamu, alafu wanatumia ile ile Biblia unaitumia wewe kushindana. Usisome Biblia kama unaenda kushindana. Hautaweza kuelewa. Isome Biblia kama unataka upate ujuzi na maarifa na ufahamu kupitia neno la Mungu. Alafu lile neno litakaa ndani yako. Kuna siku itakuja utashangaa kitu kinatokea, lile neno linazungumza ndani yako. Umeona? Kwa hiyo tuangalie. Yesu anasema, Biblia inasema neno lake halitarudi bure, bali litakwenda kutimiza kusudi ya lile neno alilolituma, kisha sasa neno ndio litarudi kwake. Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 8.
Biblia inasema waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 8, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni huyu mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale Yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani.
Naye mpingeni huyu.
Nanyi mpingeni huyu mkiwa thabiti katika imani.
Mpingeni mkiwa thabiti katika imani. Sasa ili imani ije, imani inakuja kwa kusikia. Tuangalie imani ije kwa kusikia. Ili umpinge shetani lazima uwe na neno. Sasa anasema mpingeni, hebu rudia hapo chini au rudia kusoma yote.
Biblia inasema nanyi mpingeni huyu mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yatatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani.
Sasa hauwezi kuwa na imani bila kuwa na neno, kwa sababu matokeo ya imani yanakuja kutokana na neno. Yaani ili uwe na imani lazima uwe na neno. Kwa hiyo ili kumpinga huyu inahitaji neno. Warumi 10:17. Warumi 10:17. Ili kumpinga shetani unampinga kwa neno la Kristo. Sasa kumbe ili uwe thabiti na kuweza kumpinga shetani, ili uilinde imani yako, lazima uwe umesikia neno la Kristo. Msoma?
Biblia inasema Warumi 10:17, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Kusikia huja kwa neno la Kristo. Imani chanzo chake kusikia, kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo bado unaona neno linahitajika ili kumshinda shetani. Sasa kumpinga shetani ni kuto kuyafanya yale anayetaka tuyafanye kwa kupitia neno la Mungu. Umeona? Mfano, shetani tunajua yuko kinyume na mapenzi ya Mungu. Yaani yuko kinyume na utaratibu Mungu aliokusudia. Kwa hiyo ili kumpinga, wewe unaposoma neno la Mungu linakuongoza hivi, unajua shetani anakuwa kinyume na Mungu. Kama neno la kuongoza, fanya wema, shetani anakupandia, weka chuki na watu. Kwa hiyo kumpinga ni kusoma neno, ni kuwa na neno ambalo neno linakuongoza, ili yeye anapoleta neno lake jingine kuja kutaka kuharibu ile neno la Mungu, anakutana kuna msingi wa neno, hawezi kukushambulia. Njia pekee ya kumpinga shetani ni kuwa na neno la Mungu ndani yako. Anasema mpingeni shetani naye atakimbia. Sasa huwezi kumpinga shetani kuomba tu bila kuwa na neno. Kwanza huwezi kuomba bila kuwa na neno la Mungu. Huwezi kufanya maombi bila kuwa na neno. Neno ndo kiongozi ya kila kitu. Neno ndo la kuongoza hata kufanya hayo maombi. Kwa hiyo neno linapokuwa kwa wingi linakusaidia kumpinga shetani. Ndio maana Yesu anasema neno langu likae kwa wingi ndani yenu. Kadri neno linavyokuwa kwa wingi, ndivyo Kristo nuru inaendelea kuonekana ndani yako katika kimo na utimilifu wa Kristo. Hebu tusome Waebrania. Waebrania 4:12.
Biblia inasema Waebrania 4:12, maana neno la Mungu li hai,
Tena neno la Mungu li hai.
tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili.
Tena lina nguvu, lina ukali kuliko upanga wote ukatao kuwili. Neno. Kwa hiyo kama neno la Mungu lina nguvu kiasi hiko, linavyokuwa ndani yako neno la Mungu, shetani hawezi kushambulia maisha yako. Shetani hawezi kushambulia biashara yako. Shetani hawezi kushambulia watoto wako. Kwa sababu gani? Neno liko ndani kwa wingi. Na shetani anaogopa nuru kwa sababu yeye ni giza. Anapoona sehemu kuna nuru, hawezi kwenda kukaa pale. Shetani hawezi kwenda kukaa pale, bali anataka kujaribu kuibadilisha nuru ili iwe giza. Sasa anapokuta nuru imewaka sana, hawezi kwenda kuibadilisha kuwa giza, bali Yesu anaibadilisha giza kuwa nuru. Shetani tunampinga kwa kuyafanya mapenzi ya Mungu. Hivyo ndo tunampinga shetani, na kwa kuwa na neno la Mungu ndani yetu kwa wingi, ndivyo tunampinga shetani. Nafikiri tumeelewa, japo tumesema kwa ufupi, tumeelewa.
Amen.
Amen.
Amen. Na ndugu yangu unayetutazama na kutusikiliza kupitia YouTube channel ya Prophet Joseph Minja, kama unakuwa una swali lolote au una ushauri au una swali lolote unataka kulijua kuhusiana na Kristo na kuhusiana na Ukristo na kuhusiana na mujibu wa Biblia, kuna swali lolote unataka kulijua, unaweza ka comment hapo chini, au kuna somo lolote ulikuwa unataka kulifahamu, unaweza ka comment hapo chini, na sisi Mungu akitupa neema kwa uongozi wa Roho Mtakatifu tutalileta hilo somo nawe utajifunza. Mimi nawatakia kila la heri. Amen.